Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ya, na mimi siku ya leo nashimama hapa, napenda nishuhudie matendo makuu ya Mungu. Mungu ananipenda japokuwa niko katika majaribu na matatizo, lakini naona ushindi wa Mungu. Ni story ndefu lakini ndasema fupi kwa sababu ya nashimama hapa kushuhudia kwa sababu ya Neema. Neema wangu alipita katika kipindi kigumu sana. Neema alipata neema ya kupata uponyaji mwezi wa 3. Ya Neema wangu alikuwa na shida, lakini chanzo ni mimi. Sasa kama waliona wanashindwa na mimi wakaambukia kwa watoto. Yaani ilikuwa ni vita vikali sana, sijui kama ndaweza uweza kueleza aje. Shetani alishimama kweli, akashimama na mizizi ndani ya nyumba. Lakini nilikuwa nikimlilia Mungu, namwambia Mungu nisaidie. Peke yangu siwezi weza kujipigania. Mungu msaidie, namlilia Mungu. Sasa huyu alikuwa na tatizo, alikuwa na majina fulani alikuwa anataja. Akianza taja hiyo majina, unaona mtoto anakauka. Mtoto akikauka analalisha tumbo chini, anaanza jitembeza tembeza kama vile nyoka. Naambia, nakuwa nalilia Mungu, namwambia Yesu, huyu naye utaruhusu apite naye. Hiyo tu. Yaani niliomba mpaka nikafika mwisho, nikabakia niko naambia tu Mungu, huyu naye utaruhusu apite kabisa. Mungu, ni nini nilikutendea kosa gani? Uniambie kosa nilitenda nitubu. Ndatubu. Yaani huyu analia tumbo, huyu analia tumbo, huyu analia tumbo. Nikakuwa kama vile nataka changanikiwa, sijui nifanye nini. Lakini kufika hiyo mwezi wa 3, Bishop wakati alitoka Tanzania kukuja huku Marekani, nilimshukuru Mungu sana. Kwa ile wiki ya kufika huku, nilikuwa nalala, nikasikia kama vile naamushwa. Nikaambiliwa ushimame, uombe pamoja na watoto. Basi nilishukuru Mungu kwa sababu ilikuwa baraka ya ufungulivu ya mtoto wangu. Nilishukuru Mungu sana. Na wenzake wote Mungu aliwafungua. Ile tatizo ya kuumbwa tumboni Mungu aliwafungua kabisa. Sasa hivi wako salama wote. Namshukuru Mungu sana. Sana kabisa.